Wakati mwingine ugomvi huwa ni njia mojawapo ambao Mungu huwa anatumia kumtoa mtu kiwango kimoja cha maisha kumpeleka kiwango kingine. Na ndio maana mara nyingine unaweza ukawa upo kwenye ofisi fulani na ghafla ukaibuka ugomvi kati yako wewe na mwajiri wako. Na unakuta mwanzoni mlikuwa mnaishi vizuri kabisa kwa amani, ila ghafla inatokea tu mambo ya hapa na pale, mnaanza kukorofishana, mnaanza kugombana mara kwa mara na mwajiri wako au mtu yoyote ambaye unafanya naye kitu pamoja, unakuta tu ghafla mnaanza kugombana na mwanzoni hamkuwa hivyo. Ukiona hiyo hatua imefika, ni moja ya mbinu za Mungu za kukutoa hiyo sehemu na kukupeleka sehemu nyingine. Hata Mungu alipokuwa anamuambatanisha Ibrahimu na Lutu, ilipofika saa ya kumpeleka Ibrahimu kiwango kingine, ilibidi amgombanishe na Lutu. Wakagombana, ndipo Ibrahimu akajitenga kivyake, Lutu akajitenga kivyake. Na pia hata Yusufu alipoenda kukaa kwa Potifa, ilipobidi aingie kwenye levo ya kumsogelea Farao akawe waziri mkuu wa nchi ya Misri, ilimbidi Yusufu agombanishwe kwanza na Potifa. Kwa hiyo mtu wa Mungu, sio kila ugomvi ni pepo. Ugomvi mwingine huwa unatoka kwa Mungu kwa lengo la kukunyanyua. Kwa sababu kuna baadhi ya watu unakuta mmekaa sehemu fulani na muda wenu wa kutoka hapo umefika, na mnaonyeshwa kila wakati na mnasikia msukumo kwamba tokeni hapo na nyie hamtaki kutoka. Mungu huwa anaamua kuachilia ugomvi. Mgombane hapo watu, mkishagombana mtu wake utatoka, utaenda kwenye kiwango chako. Na ndio maana watu wengi wa Mungu walioinuliwa, kabla ya kuinuliwa, nyuma walipotoka walipitia kwenye ugomvi fulani ndipo wakanyanyuka. Kwa mtu wa Mungu, ugomvi nao pia ni mbinu ya kivita. Uwe makini.